Familia yake, nafasi ya mama katika kuilea familia yake. Na jambo la tatu, tutazungumzia nafasi ya baba katika kuilea familia, na mwisho nafasi ya mtoto katika malezi au katika kufuata maadili. Kwa kuanza kabisa niseme kwamba Nyela, sijui uko tayari? Okay. Nimejaribu kutafuta maana rahisi sana ya neno maadili, na katika kusoma Biblia nimepata maneno yafuatayo yanayojaribu kufafanua au kutafsiri neno maadili. Maadili ni tabia inayompendeza Mungu. Ni tabia inayompendeza Mungu. Kuwa na hekima kutoka juu mbinguni. Kuwa na hekima kutoka juu mbinguni ni adabu ya kumnyenyekea Mungu na kuwafanyia binadamu wengine yaliyo mema. Pia maana ya maadili, tunafundishwa katika kitabu cha Biblia kwamba Kristu ni kuwa na tabia ya Yesu. Kristu ni kuwa na tabia ya Yesu. Ni tabia iliyonyoka, ongofu, isiyopindapinda, isiyotiliwa shaka. Tabia safi ya unyenyekevu na si ya kinafiki na si ya kumfurahisha binadamu, bali ni kumtukuza Mungu. Hayo maneno nimeyanukuu kutoka katika Biblia na tutaona tutakavyokuwa tunaelekea. Nitakwenda haraka sana ili tuweze kwenda na wakati. Nitaomba Mzee Shami unisomee Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 14. Mathayo 5 ile sura mstari wa 14.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo 5 na mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Kwa hiyo tunajifunza katika kitabu cha Mathayo kwamba tabia yenye maadili, tabia ya uadilifu ni tabia ambayo imefananishwa na nuru. Nuru ni kitu ambacho kinatoa mwanga. Kwa hivyo basi, matendo yetu ya kila siku yawe ni matendo yaliyo mema ya kumtukuza Baba aliye juu mbinguni. Maadili yameporomoka au kumomonyoka kwa sababu taa za uadilifu zimezimika. Kwa sababu taa za uadilifu zimezimika. Tumekosa nuru ya kumshuhudia Yesu aliye mkombozi wetu. Tumekataa kumtii Mungu, tumeshindwa kumtolea Mungu zaka na sadaka. Zaka na sadaka ni kipimo cha kiroho cha kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa vyote anavyotupatia katika maisha yetu. Tumetawaliwa na choyo na ubinafsi, yani greed. Ndiyo maana maadili yameporomoka. Kwa hivyo napojibu swali kwa nini maadili yameporomoka hasa katika karne yetu, ni kwa sababu tumeingiwa na choyo na ubinafsi. Na nashukuru kabisa kwamba lesoni ya kota hii tunajifunza swala zima la kumtolea Mungu na kutopenda vitu na hasa fedha na vitu ambavyo tunavithamini kuliko kumtolea Bwana. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba maadili yameporomoka kwa sababu tumezimika, tabia zetu zimezimika badala ya kuwa nuru. Naomba nisomee Zaburi 50 Ile mstari wa 14 na 20, alafu tamalizia 21 na 23. Hagai anasisitiza kwamba tumethamini sana mali na dhahabu, lakini tunasahau kwamba fedha, mali na dhahabu ni mali ya Mungu, asema Bwana wa majeshi. Hebu tusome Zaburi 50 ile mstari wa 14 mpaka 20.
Zaburi ya 50:14 mpaka 20. Neno la Bwana linasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia.
Hapo tunaona soma 21 mpaka 23 pia.
Mpaka 20 hapo. Na 21 mpaka 23. Ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea. Nitayapanga hayo mbele ya macho yako, yafahamu hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni. Asipatikane mwenye kuwaponya, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Amina, amina. Asante sana. Nimejaribu kunukuu kutoka kitabu cha Zaburi na hasa lile fungu la 50 mstari wa 14 mpaka 20. Tunamwona hapa Mfalme Daudi anajaribu kutukumbusha, anatukumbusha ni namna gani tumemsahau Mungu, namna gani tunatenda matendo ambayo yasiyo sahihi. Lakini pia tunamwona Mungu anavyoongea na sisi kwamba nyinyi mnaoenenda zile katika njia ambazo zisizo haki, njia ambazo sio za kimaadili, basi siku imefika nitawahukumu. Kwa hiyo tukisoma kile kitabu cha Zaburi kinatuonyesha namna gani wale ambao hatuendani na maadili ya Mungu matokeo yake yatakuwa kitu gani. Sasa nije haraka sana, nafasi ya mama katika kuilea familia yenye maadili. Nafasi ya mama kuilea familia yenye maadili. Naomba tusome Mithali 1:7 mpaka 9. Mithali 1 ile mstari wa 7 mpaka 9.
Mithali 1 mstari wa 7 mpaka 9. Neno la Bwana linasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako.
Asante sana. Mithali anatukumbusha nafasi ya mama katika familia, kwamba mama afundishe wanaye kumcha Mungu. Mama anatoa mafundisho na sheria katika familia. Mafundisho yale ndiyo sheria kwa watoto, na kama tunavyosoma katika kitabu cha Mithali na ule fungu la kwanza na mstari wa 7 mpaka 9, tunaona nafasi ya mama inavyoelezewa katika Mithali kwamba watoto wasikilize mafundisho ya baba yao wala wasiache sheria ya mama yao. Kwa hiyo mama anasimama katika nafasi ya msingi kabisa katika kufundisha maadili na tabia nzuri kwa watoto. Kwa hivyo mama ili aweze kufanya kazi yake ya kiutume ni lazima Misionari wa familia na kuwafungamanisha watoto na Yesu. Kazi ya misionari ni kueneza Injili takatifu. Neno la Yesu kwa familia na wote wanaowazunguka. Kwa hivyo ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba ili maadili yaweze kuwa ni sehemu ya maisha yetu, mama ana nafasi kubwa sana ya kuwafunda watoto na kuwasimamia katika njia iliyo sahihi. Na ili watoto waweze kuwa na waadilifu, watamwangalia mama tabia yake. Je, mama ni mwaminifu? Je, mama amesimama katika ile njia kuu? Kwa hivyo mama anafundisha maadili kwa wanafamilia na wote wanaomzunguka watamuona mama kuwa ni mfano. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi 119 ule mstari wa 33.
Zaburi 119 mstari wa 37 unasema, unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako.
Tunakumbushwa kwamba macho yetu yasitizame vitu visivyofaa nini? Visivyofaa. Tunakumbushwa tunapokumbana na mambo ambayo si sahihi, basi mambo hayo yasitufanye tukapoteza muda wetu. Tuna vijana wetu kanisani tunawalea, tuna watoto wetu majumbani. Katika karne ya 21 tumetawaliwa na kitu kinaitwa nini? Simu za mkononi. Simu za mkononi. Shetani ametumia sana simu za mkononi kutukwaza kama Wakristo. Mara ngapi vijana wetu wanaangalia mambo yasiyofaa katika mitandao? Mara ngapi hata watu wazima tunaangalia mambo yasiyofaa katika mitandao? Kwa hivyo Zaburi 119 inatukumbusha macho yetu tusielekeze katika mambo yasiyofaa. Hebu twende haraka Yohana 14 ule mstari wa 12.
Yohana 14 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi ninazozifanya mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Yesu alipokuwa anaondoka kwenda mbinguni, ametuachia kazi kubwa ya kufundisha Injili. Ametuachia kazi kubwa ya kueneza uadilifu katika tabia ya binadamu. Kazi ya mama ni kufanya ile kazi Yesu amemwachia ya kufundisha watoto wake na wale wote wanaomzunguka nyumbani maadili. Ndio kazi Mungu ametuachia, kama tunavyoona katika kile kitabu tulichokisoma cha Yohana 14 ule mstari wa 12. Yesu ameenda mbinguni, ametuachia kazi ya kufanya. Kumtumikia Mungu ni wajibu mtakatifu. Mama afundishe watoto wake habari za Yesu na kuwa imara katika imani. Awalee watoto wake sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mama aweke moyo wake katika hali safi takatifu. Atawale hasira zake na kufuata kanuni zinazoongoza maisha ya neno la Mungu. Atashinda majaribu madogo madogo yanayomnyemelea wakati wote. Kwa hivyo najaribu kuonesha nafasi ya mama katika mafundisho ya maadili kwa watoto wake na katika familia yake. Kama mnavyojua, mama ni mwalimu mkubwa, na mama akifanya kazi yake, watoto wengi watakuwa waadilifu. Hebu twende Mathayo 9 ule mstari wa 35 mpaka 38.
Mathayo 9:35 mpaka 38. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika mji yote vijijini na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari Njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake.
Asante. Nimechukua fungu la kutoka katika Mathayo nikiongezea uzito kwamba mama ana mavuno mengi. Mama ni mmoja katika familia. Kwa hiyo wanaotenda kazi ya kuleta maadili katika familia ni wachache, na mama anachukua nafasi kubwa ya mavuno. Mavuno yake manake ni kuvuna tabia iliyo njema, tabia inayomwelekea Yesu. Mama ni mtendakazi katika shamba la Mungu, kueneza Injili katika familia na fundisho la mama kuhusu uadilifu na kuifahamu tabia ya Yesu ni mafundisho makuu na huduma katika mioyo ya watoto daima. Mama ni mwalimu mkuu wa maadili katika familia. Kwa hivyo nazidi kusisitiza hapa kwamba mama ana nafasi kubwa sana katika kujenga taifa lenye uadilifu. Hebu twende Mathayo 25 ule mstari wa 35 mpaka 40.
Mathayo 25
35 mpaka 40.
kuanzia fungu la 35.
Mpaka 40.
Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Asante sana. Yesu anatukumbusha, na Yesu, na nukuu maneno ya Yesu kuonesha nafasi ya mama katika familia, kwamba matendo yetu kwa wengine na kwa ujumla wake lazima yawe matendo mema. Ndio maana hapa kanisani tuna chama cha Amo Dorcas. Chama cha Amo Dorcas ni chama ambacho kazi yake kubwa ni kutenda yaliyo mema, kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo maadili ni kutenda yaliyo mema kama Yesu anavyotuelekeza, kwa sababu siku iliyo kuu itakapokuja, Yesu atakaporudi mara ya pili katika kile kiti cha enzi cha ufalme wa mbinguni, atakapokuwa anatoa hukumu kwa matendo tuliyoyafanya hapa duniani, mama aendelee kufundisha watoto wake matendo yaliyo mema, matendo ya kusaidia wenye shida, matendo ya kujitoa, matendo ambayo tunayaona katika kile kitabu cha Mathayo 25. Maana siku hiyo iliyo kuu atabagua wale waliokaa mkono wake wa kuume na waliokaa mkono wake wa kushoto. Maonyo kwa sauti ya upole, kutowashutumu watoto, kutowanung'unikia wakati wote kwa sauti ya ukali, kutawafanya watoto wamsikilize mama na kusikia sauti ya mafundisho yake. Kwa kifupi sana, nimejaribu kuelezea nafasi ya mama katika kumlea mtoto na kuilea jamii yenye uadilifu. Sasa nije haraka sana nafasi ya baba. Nafasi ya baba kwa kifupi sana, baba ni kichwa cha nyumba. Baba anamwakilisha Kristo. Yeye ndiyo mtunga sheria. Yeye lazima awe kielelezo chake mwenyewe kwamba ana tabia thabiti, ana nguvu, ana uaminifu, ana unyofu, ana uvumilivu, ana moyo mkuu, bidii na hali ya manufaa.
Kwa hiyo tumemwongelea mama, tumemwongelea baba. Baba ni kichwa cha nyumba, lazima awe kielelezo cha Yesu. Yeye ni kuhani wa nyumba yake, awekaye madhabahuni mwa Mungu dhabihu ya asubuhi na jioni. Kazi ya kuhani tunaifahamu. Kazi ya kuhani ni kulea waumini wake. Kazi ya kuhani ni kusimamia madhabahu. Kazi ya kuhani ni kuhakikisha kwamba sadaka inatolewa. Kwa hiyo baba kama kuhani ana wajibu mkubwa kuilea familia yake. Mke na watoto wangetiwa moyo sana na kujiunga naye kwa kutoa sadaka na kumsifu Mungu asubuhi na jioni. Wakati mwingine tunalalamika kwa nini sadaka na zaka zitolewe. Ni kwa sababu baba ameshindwa kuonesha kuwa kioo cha familia. Baba ukiwa kioo cha familia, hata watoto na mkeo wataamua kufuata tabia yako. Baba akubali kuungama mbele ya Mungu dhambi alizotenda yeye mwenyewe na zile alizowatendea wengine kwa siku hiyo, kwa sababu yeye ni kuhani. Dhambi za wazi na zile za siri aziungame kwa jicho la Mungu pekee linaloziona. Kanuni hii ni mbaraka mkuu kwa familia na watu wanaomzunguka. Kwa hivyo neno la Mungu liwe ni mshauri mkuu wa familia. Tuyashike mafundisho ya neno la Mungu na kanuni za mbinguni zitatuwezesha kuyatenda yaliyo mema na mazuri. Baba ni kiungo kati ya Kristo na familia yake. Tumwite Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Baba na mama wawe kitu kimoja na waoneshe upendo na staha kwa watoto wao, wawe na tabia njema inayompendeza Mungu. Nimeamua kuzungumzia nafasi ya baba na nafasi ya mama kwa sababu tusilaumu sana watoto kama sisi wenyewe hatujasimama katika nafasi zetu kama wazazi. Sasa nije nafasi ya mtoto. Watoto ni urithi wa Bwana. Watoto tuliopewa na Mungu ni urithi wa Bwana, kwa upendo, kwa imani na sala. Kwa hivyo tunapokuwa na watoto wetu majumbani kwetu, tutambue kwamba huu ni urithi wa Mungu. Mungu ibariki familia inayomcha Mungu na kumtegemea katika maisha yao yote. Je, pale nyumbani kwetu sisi kama wazazi tunatoa mfano gani kwa watoto wetu? Hebu tusome Kutoka 35 ule mstari wa 9 mpaka 13, tuone namna gani mtoto anabarikiwa kutokana na tabia ya wazazi wake. 35 ule mstari wa 9 mpaka 13.
Kutoka 35 kuanzia mstari wa 9. Na vito vya shohamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hicho kifuko cha kifuani. Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameagiza, yaani hiyo maskani na hema yake na kifuniko cha
Kutoka 35 yeah.
35 kuanzia 9, ndio,
9. Okay, tuendelee.
na vifungo vyake na mbao zake na mataruma yake na viguzo vyake na matako yake, hilo sanduku na miti yake na hicho kiti cha rehema na lile pazia la sitara na hiyo meza na miti yake na vyombo vyake vyote. 35 fungu la 9. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, usiji Ongezeke. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe na uzao wako baada yako, nitawapa hiyo nchi. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye.
Asante sana. Nimejaribu kutumia mfano wa Yakobo, jinsi gani mtoto hubarikiwa kwa sababu ya tabia ya wazazi wako, na wewe umeshika mafundisho ya wazazi wako, na Mungu atakuona na kukubariki. Ukisoma ile Mathayo 35, ukianzia maisha ya Yakobo kwa ujumla wake, utagundua kwamba Yakobo pamoja na kwamba alikuwa ni mjukuu wa Ibrahim na mtoto wa Isaka, lakini utaona kwamba Mungu alimtendea mengi sana Yakobo na alimbariki. Na utaona kwamba Yakobo alizaa watoto 12, na hata kule mbinguni ile milango yote, ile milango ya kuingilia mbinguni wamepewa majina ya watoto wa Yakobo. Kwa hiyo watoto wanapowatii wazazi wao, wanapokuwa waadilifu, wanapofanya yale Mungu anataka tuyafanye, watabarikiwa sana. Na mfano mzuri ambao nauona katika Biblia ni mfano wa Yakobo mjukuu wa Ibrahimu. Sasa twende kwenye hitimisho, kwa sababu muda hauturuhusu sana, tukimbie kwenye hitimisho. Nini tunajifunza siku ya leo? Nimeangalia mambo makubwa manne ambayo tunajifunza katika nukuu za Biblia ambazo nimezifanya. Jambo la kwanza, kumtii Mungu na kuwatii wazazi wetu ndio msingi mkuu wa uadilifu. Kumtii Mungu na kuwatii wazazi ndio msingi mkuu wa uadilifu. Mbili, maadili yalianza kuporomoka mara tu binadamu alipomwasi Mungu na kutotii amri zake na mafundisho ya Yesu. Tulipoacha kumtii Mungu, maadili yalianza kuporomoka. Tatu, wazazi wanapopotoka na kuacha njia kuu, wanapoacha kuwa mawakili wa Mungu, watoto wao nao watapotoka na kuifuata dunia na raha zake, wakaacha mafundisho ya Mungu na ya wazazi wao na kujiingiza katika maangamio ya milele. Wito wangu, tufuate maadili mema yanayotokana na hekima ya Mungu aliye juu mbinguni, tuyasome maandiko bila kuchoka na kumwomba Mungu wakati wote, nasi tutabarikiwa sana kama Yakobo. Sasa nimalizie. Nilitegemea ningeona vijana wengi jioni ya leo, lakini bahati mbaya wazazi ndio wengi, vijana wachache. Sheria za Tanzania zinasema nini kuhusu picha za pornography? Naomba iko pale. Tukisoma sheria yetu, nenda mpaka chini pale. Tukiangalia sheria inaitwa Cyber Crimes Act.